Karibu sana mtazamaji wa Sajuk Online TV. Leo tuko katika maeneo ya bustani ya Botanic Garden Migombani, Zanzibar. Lengo ni kuja kusafisha na kujiandaa kupokea mwenge katika maeneo haya inamo tarehe 23 ya mwezi wa 5. Timu nzima ya Sajuk Online TV imefunga kazi hapa, lakini pia viongozi mbalimbali wameshiriki katika maeneo haya na kujiandaa kupokea mwenge huo. Mimi ni Muzdalifat Ahmed, hii ni Sajuk Online TV. Nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho ili kujionea mengi na kupata taarifa zaidi.
Mimi hapa kwa siku ya leo nimekuja kuungana na wenzangu katika suala zima la kufanya usafi. Katika harakati zao vijana kuhakikisha kwamba wanakwenda katika maandalizi yao ya Mwenge wa Uhuru katika mwaka wetu huu tulionao ambao tunatarajia muda wote utakuwa umefika katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Wao vijana wamejihamasisha zaidi katika suala la kufanya usafi. Na suala la usafi sisi kama municipality ni katika majukumu yetu ya msingi na ya muhimu kabisa. Ndio maana tulipopata taarifa ya kwamba watakuwa na jambo kama hili tukajitokeza ili tuje kushirikiana nao na kuwapa moyo katika harakati nzima ya kuhakikisha kwamba jiji letu la Zanzibar linaendelea na harakati zake za usafi na hususan katika maeneo haya ya Botanic.
Leo tupo katika zoezi la usafi katika maeneo kati ambako mwenge utapita, mwenge wetu wa uhuru. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza vijana wetu wa baraza kwa kufanya usafi siku ya leo katika shamra shamra za kupokea mwenge wetu wa uhuru. Lakini la pili, niendelee kuhamasisha wananchi wote wa wilaya mjini bila kujali itikadi ya vyama vyao, tujitokeze kwa wingi katika kupokea mwenge wetu wa uhuru. Mimi naamini mwenge wa uhuru kila mwaka una kauli mbiu. Mwaka huu wanasema sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo niendelee kuwahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi, lakini katika maeneo yale ya miradi ambayo mwenge unapita wajitokeze kwa wingi. Lakini mwisho wa siku sasa tuende kwenye mkesha pale viwanja vya Amani ili watu wetu waweze kushangilia mwenge wa uhuru.
Leo hii tuko hapa katika bustani ya Botanic Migombani kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Baraza la Manispaa, lakini pia vijana kupitia Baraza la Vijana mkoa wa Mjini kuweza kuja kufanya usafi hapa kwa dhumuni la kuweza kukaribisha ama kupokea mwenge ambao utakuja katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Sasa na sisi kama jumuiya ya zaka ya kimazingira tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuungana na wenzetu kuweza kufanya usafi katika eneo hili, lakini hii ni katika utaratibu wetu kama jumuiya kuweza kufanya matukio kama haya ya usafi.
Tumeandaa hafla hii. Kwanza tunawapa taarifa wananchi kwamba siku ya tarehe 24 Mwenge wa Uhuru unaokimbizwa kwa kila wilaya, basi tarehe 24 mwezi huu utakimbizwa katika wilaya ya Mjini. Kwa hiyo hili ni eneo mojawapo ambalo viongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ikiwa na Mwenge wa Uhuru kwa pamoja, utakuja hapa kuja kuangalia mazingira yakoje, na viongozi hapa watapanda miti na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo vijana sote tutakuwepo hapa siku hiyo. Lakini vile vile lengo la kuandaa hili ni shamra shamra kuelekea katika siku ya ukimbizaji wa Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa wilaya ya Mjini. Kwa hiyo kama vijana tumesema iwepo haja ya kuja kuweka mazingira safi, iwepo haja ya kuja kusafisha, na tunashukuru tumeshirikiana na viongozi mbalimbali, hata Mheshimiwa Meya wa Jiji, Mstahiki Meya wa Jiji, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa na viongozi wa chama wamejumuika pamoja na sisi kuja kufanya usafi huu. Hii yote inaonyesha kwamba hili jambo lilokuja ni kubwa, jambo la kitaifa. Uhuru ni wetu na Mwenge wa Uhuru tutokimbiza tarehe hiyo. Na nawanasihi vijana wote wa wilaya ya Mjini waliokuwepo katika wilaya ya Mjini na maeneo mengine, siku ya tarehe 24 hili vijana ndio eneo letu.
Tupo na Baraza la Vijana wilaya Mjini kwenye eneo letu hili la Botanic maarufu, ambapo tumekuja kushirikiana kwenye swala zima la usafi katika eneo hili, na kama tunavyojua kwamba eneo hili ni eneo ambalo tumelitenga katika ratiba zetu za Mwenge ambao unategemewa kufika katika eneo hili. Wito wangu kwenye kupokea Mwenge, tunataka wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kupokea Mwenge wetu wa Uhuru katika maeneo ya wilaya yetu ya Mjini pamoja na eneo hili ambalo pia utapita, sambamba na swala la usafi. Kwenye swala la usafi siku zote tumekuwa tunazungumza swala la usafi. Swala la usafi ni swala shirikishi kwa kila mtu, kila mmoja ambaye anatakiwa katika eneo lake afanye usafi kwa ajili ya Kulinda mazingira yetu na kuweka haiba njema ya eneo lake husika.
Mtazamaji wa Sajuk Online TV, kila zuri huishia na uzuri wake. Umepata kusikia viongozi mbalimbali wakizungumza kuhusiana na siku ya leo. Mimi ni Musdalifat Ahmed, hii ni Sajuk Online TV. Nikutakie siku njema na kwaheri.